Sauti ya mwamba hii hapa haijawahi kuniangusha hata mara moja. Yaani ukiona tu unajua leo kazi kazi kabisa. Tarehe 7 Oktoba ndio sinema yetu mzuri ambayo kwa tumepata bahati ya kutizama leo hii imetoka. Tumerudi naye tena John Abraham kutoka kule India, hajawahi kuniangusha hata mara moja. Sinema hii imetoka 2013, bado ni mma kabisa, na imeektiwa kuanzia 2009 mpaka 2013, na aliyeongoza sinema hii hapa wanapata kumwita Rohit Sharma, ndo ambaye kwa ameiongoza hii sinema. Hajawahi kuniangusha na aje kutokea sinema mzuri kama hii hapa. Kama nilivyokuambia, sinema unaipata kwa mtaalamu wetu mmoja anapata kumwita Hussein, anayepatikana pale Soweto msikiti wa Kwachogo. Ukifika tu unaipata hii kazi pasipokuwa na wasiwasi wote. Bonge la mashine, bonge la mtiti, hajawahi kutokea. Tarehe 7 Oktoba mwezi ndio imetoka hii sinema, hujui ni mashine kabisa, ni mma. Na ujamaa wenyewe unamjua, mziki wake hatari, yani ukimwona tu basi unajua leo kazi kazi kabisa. Hajawahi kuniangusha. Wacha tukaicheki hapa, inakuja kama hivyo, anapata kuita VEDAA kutoka kule India. Kama nilivyokuambia, ni washiriki kibao ambao kwa wamefanikisha sinema yetu mzuri ambao kwa tumepata bahati ya kutazama leo. Voice kama kawaida, kampuni ile ile ambayo kwa tumeweka muziki, maana yake tukimaanisha Voice. Kuzipata sinema kama hizi hapa unazipata ndani ya Furaha Media, unapata kazi kama hizi hapa pasipokuwa na wasiwasi wote. Entertainment ndio ambao kwa vile vile wametusababisha mimi na mpaka leo tumekutana tena. Kumbuka imewekwa maneno ya Kiswahili, mtaalamu anapata kumuita DJ Salim Khan, au unaweza kusema DJ Sam Khan, ndugu yake na Juma Khan au Chikongwe. Sema unaipata timu pasua kichwa. Ukifika ule mtoni mitongayo unaipata kwa mtaalamu anapata Isa. T ndio kampuni ambayo kwa imeweka muziki. Na hii ndio ambayo kwa nimepewa kazi ya kusambaza movie. Kampuni kibao ambayo kwa zimeshiriki sana kuandaa sinema. Kuna Avani ni moja kampuni ambazo kwa zimepewa uwezo wa kusambaza sinema. Zimetumika rupia 153 kuitengeneza sinema. Sikwambii pesa madafu kwetu sisi Tanzania itakuwa shilingi ngapi kutoka kule India. Sinema hii imechezwa katika bara moja la Asia, bara moja la Australia. Imechezwa na mji mmoja kule anapata kuita Mumbai. Sinema imeshiriki watu kibao mpaka nani tunao leo humu. Wanapata kuita wazee wa Thailand. Nao leo tunamo. Kuna kijana mmoja, kuna movie mmoja alitafsiri DJ Mark. Jamaa alitumia jina la Salim. Leo tunaye tena humu kabisa, hajawahi kuniangusha. Nisha Kanti naye Fenya amefanya kazi moja mzuri kweli kweli katika sinema. Na sio hao tu, na wengine wengi kibao ambao kwa wamefanya sinema ifike hapa mpaka leo mimi naye tunapata bahati ya kuitazama. Kuipata sinema tupigie kwa namba za simu 076 07675 68 48, unaipata kazi hapa pasipokuwa na wasiwasi wote. Tupigie tu hiyo namba, unaipata kazi pasipokuwa na wasiwasi wote. Tuna mtaalamu wetu mmoja anapata kumwita Hussein, naye pia anasambaza kazi, anaweka kwenye external flash CD, yani kila kitu. Yeye anapiga hata kwenye memory, sisi tunaweka. Hata matangazo yako kama unahitaji, sisi tunakutangazia. Library zote tunaruhusu uchukue movie kwa shilingi 500 tu pasipokuwa na wasiwasi wote. Sinema inaanza, tunapata kumuona kijana mmoja wakati anatembea alikuwa yuko katika hali ya mawazo kweli kweli. Alipofika hapo kakuta maua. Na alipokuta maua kama kuna kitu anakikumbuka. Na bado tunajua ni kitu gani mpaka sasa kijana ambacho anakikumbuka. Mimi naye tuna hamu ya kukijua hicho kitu ambacho kijana wetu anakikumbuka. Kama alivyokuambia Starling katika sinema yetu mzuri anapata kumuita Johnny Sharma ndo ambaye Johnny Brahman ndo ambaye kuwa ameongoza sinema. Tunaweza kusema ndo Starling katika sinema yetu. Wakati yuko hapa ilikuwa nakumbuka kipindi ambacho kuwa yuko pamoja na mke wake wanasherekea, unajua tena siku zile za ndoa. Maanake ilikuwa anaishi kwa furaha kweli kweli. Lakini kwa jamaa kwa mpaka sasa anaofikiria inawezekana kuna kitu kimemkuta sisi mpaka sasa hatujakijua. Bwana Johnny Brahman kwenye sinema hii hapa ametumia jina la Deva.
Ndio sinema yetu jinsi ambayo kwa inaitwa.
दिल की नमाज़ें जाके पहुंची फलक से आगे, तो जाके पाया तुझको मेरे। मुझको मेरा रब मिल गया, बाहों के आगे तेरी
Dia Cholwaldi naye pia ameshiriki katika sinema, na Saliali Kauri naye pia yumo katika sinema.
रख मुझको
Yuko na Nora Fateh, yuko na Kipial pia amefanya kazi moja nzuri kweli kweli.
आई
Hao ndio ambao kwa ameshiriki katika sinema. Yuko na Sanjay B, mimi napenda kumuita Mwamba.
मैं फिर वो नज़ारा
Ashirwari naye pia ameshiriki katika sinema na wengine wake kibao.
छोड़
Indiani ndio ambao kuwa sinema hii imetoka na ndio tunaitazama mimi na wewe.
तुझ में मेरा
Parok Dent naye pia amefanya vizuri. Just
तू या
Rich naye pia amefanya kazi moja mzuri kweli kweli.
दिल की नमाज़ें जाके पहुंची आगे तू तुझको मेरे
Puja Von naye pia amefanya kazi moja mzuri. Madhai Royce naye pia amefanya kazi. Sanchi Pasak naye pia yumo amefanya kazi moja mzuri kweli kweli. Rajai Surte naye pia yumo. Jamaa kati nakumbuka ambao kwa amefanya pamoja na mpenzi wake
से मैं तेरे दर से हंसने लगी हूँ, खुल के मैं रह
Ajay Raj pia naye yumo.
से तेरे
Suktanti Sanjay Maurya naye pia yumo, ni katika ambao kwa amefanya kazi moja mzuri.
मुस्कुरा मन
Arifi Shifa naye yumo. Shankar Rahman naye pia yumo katika sinema.
की पहुंची
Ristishang naye pia yumo.
जा आया तुझको मेरे रहनुमा
Kama nilivyokuambia sinema imeaktiwa Australia pamoja na India.
तेरी है।
Johnny Abdurraham naye pia yumo, ambaye kwa ndo starling wa sinema yetu mzuri ambao kwa leo hii tumepata bahati ya kutizama mimi na wewe. Usisahau imekuwa maneno action mtaalamu wa na DJ Salim Khan. Jamaa ambaye alikuwa anakumbuka kweli kweli, anatembea katika njia kuna makubwa ambayo kwa amefika mimi hatuyajui. Anakwenda zake nyumbani.
चोर बाहर आओ।
Naona kama umejificha, mjifichue. Ni mtoto ambaye kwa anaishi naye hapa.
सब छोड़ दिया मैंने, I swear.
Anasema mimi nataka kuna vangu skuli.
Check कर लो।
Ni cheki ambayo kwa jinsi nivyo. Nitakutafuta.
Ayush को जानते हो हैंडसम? पता है स्कूल में आज मैंने बाय मिस्टेक उसे पिप्पी करते हुए देखी।
Usiwaze nitakutafuta mwanangu. Anasema nataka kwenda skuli.
मैं gossip
Natumaini skuli nitapata marafiki, na miongoni mwa rafiki yao anasema ni wewe.
boy. वो लोग कितना मस्ती करते हैं पता है?
Kwa hiyo niruhusu kama rafiki, na nimekuja kuoga, nataka kwenda skuli. Lakini jamaa kusema naye sana, kaingia ndani kafunga mlango. Baadaye kuna kibango kimeandikwa kwamba amefunga. Baada hapo akizungusha akasema kwamba tayari huduma zinaendelea.
सिर्फ 500 rupees
Haya, baada ya kufanya vile jamaa kampa pesa.
मैंने इसमें
Maana kuna kitu kaja kukiuza, bila pesa haiwezi kuenda mbele.
शोर है,
Anasema mama yako amesema ende skuli.
है
Anasema sio nitaenda skuli bwana, mimi nataka kula.
रुक,
Kwa bahati nzuri alinunua samaki. Akaambia subiri. Je, unaweza kula samaki?
Account settled.
Fish.
Kwa hiyo huyu sasa kaza kununua, kaona fishi. Kaona ni samaki. Na kaona mtoto katika shora samaki, na kaambia, na kasikia bwana kwamba mwana fisi alipigia mpunga na samaki.
ये पता है कौन है?
Unajua hichi kitu?
ये Saint Maria of Orphans.
Hichi kitu nilipewa na mama yangu. Anakumbuka sana alipokikamata cheni. Manake bila shaka ilikuwa anakumbuka mke wake inasadikika alikuwa ni mjamzito.
इन पैसों का क्या करोगे?
Nani ambaye kwa amekupa pesa ununue?
Nail arts, अपना nail parlour खोलूंगी।
Anasema alonipa pesa ni mama na ilikuwa anapenda sana kuimbia nyimbo.
पास आती हैं, तुम्हारे भी nails कर
Lakini mama yangu mimi hapendi kuniona mimi nikiwa sehemu kama hizi, maana hataki niwe na rafiki.
हैं। तुम गैंगस्टर हो क्या?
Na kama itatokea atakuja hapa basi mama yangu inaweza kuwa ni tatizo.
तुमने कोई क्राइम किया है?
Lakini pia nafurahi sana kukutana na mtu kama wewe.
मेरी मम्मा ने भी मुझे
Lakini mama yangu siku zote huwa hapendi, ananiambia nikae na watu kama nyinyi. Maana anasema aniamini. Ingani rafiki yangu ambaye kwa anakuamini.
मुझे नहीं लगता।
Lakini haijalishi ni kitu gani kitatokea, mimi bado nitakuwa na wewe rafiki yangu.
मम्मा
Kasikia sauti ya mamake anakuja.
बताना नहीं तो।
Usimwambie mama kama niko hapa please, nakuomba. Anajua mamake ni balaa.
Handsome, Naomi है अंदर।
नहीं,
Nafsa Narian uko wapi?
आवाजें सुनाई दी।
ज्यादा ड्रग्स लेने से।
Sijamuona. Anambia kama hujawahi kumuona mitai hapa akipita.
पूरा दरवाजा क्यों नहीं खोल रहे?
Na kama utamuona mwambie basi nanitafuta.
मैं तुम्हें वार्न कर रही हूँ,
Asante, chakula pale hawezi kula. Huyo anamsogezea kwa mguso, anajua yupo hapa.
अंदर हो।
Mama kenyewe akianza kuongea hapa malizi leo.
Handsome, था नाओमी को एंटरटेन करना बंद करो।
Nakwambia kama umejificha jitoe ndani.
What the hell तुम?
Huyo alimwambia kwamba usimwambie kama niko hapa. Baadaye kafunga mlango taratibu wa nini?
Oh,
Mlango wa friji.
sorry.
Ambia samahani, mimi sijajua kwamba kumbe ilikuwa ipo kweli. Baada pale akaambia kuna kitu kamletea kama mkoba hivi. Na mkoba baada kumletea pale yule kampa pesa. Ina maana kauza kitu. Kama kaida yake mama kumbe anatumia madawa kulevya. Akiuza anakwenda anajipiga dozi. Maana yake anatumia madawa kulevya, ndio kwamba ndio maana bwana mdogo akasema mama yake hamuelewi. Ina maana akimkuta amekaa na mtu haeleweki. Kumbe anaji overdose, anauza kila kitu, alimradi apate pesa anunue madawa kulevya. Sasa hii hali bwana mdogo inamuumiza, lakini ndio ni mama. Huna jinsi ya kumwambia. Mama anajitahidi kupata pesa, kuuza kamera, kila kitu. Alimradi apate pesa ya kujipiga madozi, maana yake ya kujidonga madawa kulevya. Jamaa kati kwa hapa mlango unapigwa hodi. Bwana mdogo kaja tena.
I promise.
Unaniahidi?
Friend जैसे चले जाएंगे मैं
Unajua ni rafiki wa kweli kabisa kwenye maisha yangu.
तुम्हें पता है सब लोग तुम्हें क्या बोलते
Lakini sijapata kuona rafiki ambaye kuwa ni handsome boy kama wewe.
और मेरा निकनेम क्या है पता है?
Unajua ni rafiki moja mzuri kweli kweli kwenye maisha. Maana yake anasema jamaa anajali usafi, anapiga nini kila kitu na hana roho mbaya.
Dustbin.
Nikwambie kitu.
Nora ने बताया मामा
Nurania, unajua Nurania mamake anapenda sana kumchukia. Na sio hivyo tu. Anasema mamake kwamba anapenda kutumia madawa kulevya.
Dustbin है।
Ndiyo mamangu anakwenda pale akipata pesa, anajipiga madawa kulevya, maana yake anavuta madawa kulevya. Mtoto wote kasema ambao kwa anamhusu mamake. Baada hapo kazima taa, mtoto kalala. Haijulikani kwa sababu gani mpaka anaye hapa. Mimi na tutajiuliza maswali lakini tutakwenda kupata majibu yake tu. Taratibu taratibu. Ndani ya mashine hapa anapokuita Vida. VEDAA sio Vida, VEDAA. Jamaa alipitwa na usingizi wakati amelala hapo. Anaweza shituka sasa hivi. Anajiuliza nimelalaje? Akatoka pale. Anataka kumwangalia binti amelala. Alipokuja hapa akakuta karatasi ambayo kwa mtoto ameandika.
है मटेरियल नहीं था ना, but I hope तुम्हें क्यूट तो लगे।
Unajua anakuwa na furaha sana pale ambapo anakutana na wewe. Maana yake maanisha kwamba ni rafiki ambaye kwa mzuri sana. Na mtoto anaonekana kumuelewa kweli kweli jamaa. Na mke wake inasadikika alikuwa na ujauzito. Haya, siku nyingine tena jamaa kati yuko ndani ya basi. Zote ilikuwa sijui anafikiria itakuwaje. Sasa kati yumo ndani ya basi, mawazo kibao ambayo kwa amemjaa ndani ya kichwa chake. Alitoa hizi nyaya ambazo kwa mtoto alimpatia. Huenda ikawa yote yale ilikuwa anakumbuka au itakuwaje ni phone hizi ambazo kwa mtoto alimuuzia ili apate pesa ya kula. Na kati kwa amezikamata hizi phone, inaonekana kuna kitu kikubwa sana akikumbuka.
Wow, seashells.
Wakati yuko hapa anazikamata hizi phone, Anakumbuka alipokuwa na mpenzi wake kipindi hicho. Ilikuwa maisha anasema mwa mwa. Si unajua tena ile ukipata kupendaye huwezi kumsahau kwenye maisha yako. Ilikuwa anaishi kwa furaha kweli kweli. Lakini kuna sababu ambazo kwa zimepelekea mpaka amefika leo kuachana. Na sehemu hivyo tu alikuja makaburini. Inaonyesha kwamba mke wake ameshakufa. Na ana uchungu kweli kweli wa kulipiza. Na haijulikani kwa sababu gani mke wake amekufa. Mimi netu tunajiuliza maswali lakini tutakwenda kupata majibu tu ya maswali yetu ambayo tunajiuliza mimi na wewe. Nakwambia kaburi imeandikwa mpaka maneno mengine siyasemi. Mke wake ilikuwa anapenda kumuita Krishna na ilikuwa anaambia love mke wake maanisha kwamba anampenda.
Number बताओ।
Sasa tunaendelea na hadithi yetu.
Answer me.
Hivi wewe una mzazi?
Ma'am please.
Una picha ya mama yako? Wanamuuliza mtoto.
हो गया है? जहाँ देखो बस
Sasa umefikaje skuli hapa? Mchi na mimi. Sasa kati wanamwambia mtoto kwamba ana familia yake.
क्या है
Huyu alikuwa anapita hapa anaona.
बताओ आपने इनका बैग चुरा?
मैं तो बस अपने स्कूल बैग से कम।
Anasema mimi siku zote ilikuwa naingia kwenye skuli naona basi naingia kwenye basi naona itanishusha skuli. Lakini picha ya mama yangu mimi sinayo na mama yangu naye sijui sehemu alipo.
आपकी मम्मा घर पर है?
Ina maana kivote mtoto maana yake ni yatima.
भी पता नहीं है।
Na hawa polisi wako hapa wanajaribu kumhoji mamake lakini mpaka sasa hajapata jibu. Jamaa kati yuko hapa anamwangalia mtoto. Ni hadithi fupi ambayo tunaipata mtoto ambaye kwa amemkuta na jamaa ikatokea mpaka amekuwa nayo yeye.
daddy है?
Alibaki kunyosha kidole tu na kusema kwamba mtoto kuna gari inakuja na leta skuli.
ओ भाई साहब,
Mzee mbona tupita? Najulikani mzazi wake yuko wapi na anasema kwamba hana picha yake na wala hana mwenyeji ambaye kwa anamshughulikia. Jamaa baada ya kutoka pale kaja kama kawaida kwenye sehemu ya mgahawa. Unajua mtoto alizungumza maneno kiasi kwamba jamaa alimchoma.
इसीलिए कहा था चोरी मत करो।
Hebu chukua hii hapa na kununulia.
Actually उसने मुझे पे करने को कहा था।
Unajua huyu mtoto ni mtoto ambaye kwa amekosa bahati kabisa kwenye maisha yake.
बचपन में गलतियां करते हैं, फिर अपने आप सीखते हैं।
Unajua kwa sababu gani? Anasikitisha kweli kweli kwa sababu familia yake imeonekana imesambaratishwa.
Duty
Na ni binti mdogo kweli kweli.
हमेशा अकेले देखा है
Maisha yake yote ni kwamba apite ombe ombe. Yaani hana sehemu ya kulala, ni mtihani kabisa.
उसको, उसके साथ आया करो
Anaambiwa maisha ya mtoto ambao kwa jinsi ambao anapitia.
and she will be fine.
Inashangaa skuli anakwenda na anapanda gari, anapanda basi, kila kitu, lakini maisha ambayo kwa anaishi mtoto ni maisha ya kipekee. Hajui ale wapi, asimame wapi, maana yake anazurura tu kwenye mtaa. Huyu kamuona akaamua kumfuata.
मेरा MP3 player दो।
Unaweza kuwa rafiki yangu wewe? Sio kuna kitu kamuomba samani. Alimpatia zile foni zake, akaambia nipatie foni zangu ambazo kwa nimekupa.
नहीं है, लेकिन
Naye kampa kitu chake ambacho kwa amechukua kwake.
ये है, सबको बचाता है। अगर तुम्हारे पास रहेगा तो तुम्हें कोई कुछ नहीं कर पाएगा।
Anasema mpaka sasa mimi na yeye hatuna kitu cha ambacho tunadaiana wala hakuna kitu ambacho kwa mimi tunajuana. Manake alirudishia kila kitu ambacho kwa amechukua. Huyu amempa foni naye amempa kigamba. Na ndio maana akaambia tudaiani kila kitu.
Handsome, शर्म आई ना बताने
Hesam, unajua ni ishara mkubwa sana manake uko vizuri.
तो सब प्रिटेंड करते
Yaani sijawahi kukutana na mtu kama yeye kwenye maisha yangu.
थे
Yaani mtu ambaye kwa huna roho mbaya, uko vizuri.
School में भी।
Natumaini wewe angelikuwa ni baba yangu kwenye maisha yangu.
अगर कभी रास्ता
Maana natumaini tungekuwa na mama yangu, tungekuwa na furaha tunaishi.
Phone number और address
Lakini mama yangu leo hii haipo tena kwenye dunia.
वापस घर मत आना
Mtoto anaongea maneno ya uchungu kiasi kwamba inasikitisha kweli kweli.
है।
Anaambia kijana kama ingelikuwa ni babake basi ingekuwa na furaha kweli kweli.
आइए, मैं
Na mama yake ingelikuwa anaishi, maana ingelikuwa ni tatizo.
उसने तो सिर्फ मुझे,
Anasema nimekosa furaha na sijapata hata picha yake mamangu.
तुमने तो,
Na sijui yuko vipi mamangu, maana yake anasema kwamba mama yake baada ya kumuona tu alikufa hafla tu, hakuona picha yake tena mpaka leo.
मैं तो नहीं कर सकती,
Sijui mama yangu amekwenda sehemu gani, ameniacha mpaka mimi nateseka.
Hate करूंगी।
Mtoto hajui kama mama yake tayari kashapoteza maisha.
Like करने के लिए कोई रहे
Maisha yangu yote ni tu ambaye kwa nimekuwa omba omba, sina sehemu ya kuishi.
तुम्हें हेट नहीं।
Yote mtoto anayasema hayo. Anasikitisha sana, ni mtoto mdogo takriban miaka 4. Jamani, hizi sinema zinatufunza.
So tunaangalia sinema, wewe mtu mpempe. Unasikia tu tushazika. Wewe mwanzo anakuambia tushazika na unasema tushazika. Sasa wakati mtoto yuko hapa anasimulia ilivyokuwa. Manake kuna tukio analikumbuka. Mama yake baada ya kujioverdose, kuna watu walikuja. Unajua mashine ya kupulizia nywele ile? Hao ilikuwa wanamchoma nayo, hii inaunguza kwa sababu si unatumia moto. Sasa ni magaidi wanamchoma nayo. Mtoto anakuja anamkuta mamake anafanya kitu kama kile pale. Kama nilivyokuambia, ambaye kwa tunamuona hapo ni Mthailand. Yaani amechukuliwa kutoka kule Thailand. Huyu anamuonesha kwamba unaiona hii jinsi ambayo kwa inaunguza. Sasa na wewe nitaka umchizee mama yako jinsi ambavyo kwa anamfanya. Maana yake anamunguza mama yake, angalia jinsi ambavyo kwa amefanya. Bwana mdogo alikuwa anamuona mama yake jinsi ambavyo kwa analalamika. Matokeo yake walimfumba macho ili asipate kuona unyama kama ambao kwa anautenda. Ni mtihani kweli kweli. Huyu kijana alicheza sinema moja ambayo kwa anapata kuita jina yake kidogo imenisahau, nikikumbuka nitakutajia. Lakini imetafsiriwa na DJ Mark na yeye jina hiyo sinema alitumia jina la Sam. Haya. Sasa anatoka nje. Jina la Sam manake Salim. Kumbe baada ya kufanya tukio hawa, matokeo yake huyu binti alikuja akamteka. Huyu wakati yuko hapa anakuja anashuhudia binti anatolewa. Sasa alichofanya anasema alichofanya ni kufukuzia, lakini binti anaomba msaada, anasema jamani nisaidieni. Jamaa jaribu sana kufukuza gari. Matokeo yake gari hakuipata. Maana yake hivi ndio tukio ambalo lilikuwa limetokea mpaka huyo binti akachukuliwa. Ina maana mpaka sasa binti yumo ndani ya mikono ya magaidi, mama yake aliuliwa kwa sababu hiyo hapo.
क्या हुआ सर?
कपड़े नहीं उतारे, बाकी सब उतार दिया।
चाहिए क्या?
गोवा साफ चाहिए, ड्रग्स नहीं, क्राइम नहीं, कचरा नहीं, फॉरेनर्स का वीजा खत्म होने के बाद रुकना नहीं। बाकी बातें यहाँ करें कि ऑफिस में?
बातें बहुत कर ली सर, सीधा काम शुरू करते हैं। हरामखोरों की लंबी लिस्ट है। गोवा में ड्रग्स का मतलब है मानतू,
Polisi walifika sehemu ya tukio wakasema kwamba kuna mtu wanamshuku, maanake anaendesha biashara kubwa za haramu, na mtu wenyewe ndio huyo hapo ambaye kwa ni doni kabisa, yaani biashara zote za haramu ambazo kwa unazijua yeye, na mbaya zaidi anafanya kazi na mama mmoja anamiliki hoteli kubwa sana kweli kweli.
peddlers का पूरा बाया हाथ, तू का main business
Anasema biashara zote za haramu wanamiliki wao kuwa kwao ni jambo la kawaida, na sio yuko tu, wako mwingine huyu hapa anasema wako kama watu sita hivi,
Edwin इसका distribution संभालता है।
yuko na mwingine, wote hao ni magenge yake na wote hao ni watu wake wa kulia.
करे रहते ही ऐसे Brothers.
Ina maana kila mmoja anafanya kazi kutokana na alivyo. Kuna ambao kuwa na jekti kama alemavu, anasema ndio mkono wake wa kulia hasa, na huyu hapa ndio mkono wake wa kushoto.
मानतू के साथ कुछ लिंक्स हैं साथ में। ये दोनों
Ina maana watu wawili hawa anategemea 100%.
टीला है, बॉडीगार्ड है उनका। इनका कचरा यही
Anasema yuko na huyu hapa amekuwa kama bodyguard wake, maana yake mtu ambaye kuwa anamlinda.
के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिलता।
Na wote hawa wanafanya biashara za haramu.
Chennai Arrest हुआ था,
Na polisi matukio kama haya lazima ashakamata watu wengi sana, lengo la kutaka kuwazuia wahalifu.
बाद में उसने अपना भाइयों के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला।
Ni watu ambao kuwa wanasapotiwa na support kubwa sana. Maana yake kuna watu wakubwa ambao kuwa wanasapoti.
Visa exchange का शिकार हुआ,
Na sio hivyo tu, wanafanya mpaka biashara za kwenye kupiga kamera.
बेच के
Yote hao wanafanya hivyo ili waonekane kwamba hawafanyi makosa, lakini kumbe ni watu ambao kuwa wanatengeneza madawa ya kulevya au wanasambaza madawa ya kulevya.
कर पाते हैं और pawn shop पर शुरू कर देते हैं या
Sasa kama sisi ni polisi lazima tulisaidie hili swala. Na jinsi ambavyo kwa watu wanauza, wanapewa kila kitu nakiona. Anasema na watoto wadogo pia wanahusishwa katika hizi kazi.
Child
Maanake watoto wadogo ambao kuwa na umri mdogo sana hizi kazi wanahusishwa.
सबसे ज्यादा उछल रहा है।
Na matokeo yake huyo mtu ambaye kuwa mama watoto ambaye kuwa anamiliki ni mama mmoja huyu hapa.
और हम लोग यहाँ aunty,
Inasadikika mama ndo ambaye kuwa analea watoto na watoto wanachukuliwa, matokeo yake wanawekewa madawa kulevya ili wakauze.
हम journalist
की कस्टडी नहीं
Kwa sababu amefanya hivyo, anajua bila shaka polisi hawawezi wakashitukia kwa mara moja.
तो कभी को Sir सफाई चाहिए तो
Ndio maana ikawa anatumia nafasi kama hizi hapa ili kutuzuga sisi polisi.
हाथ
Unajua polisi mtoto mdogo kumkuta amebeba mabanki au amebeba madawa kulevya inakuwa ni vigumu kweli kweli.
conviction के।
Anasema sasa operation unataka kwenda kuanza hivi sasa.
एक महीना sir.
Anasema basi sasa hamna shida. Maanake kazi nitaka kwenda kuanza hivi sasa. Tunakuja sasa huku tende tende. Leo tuko tena katika sehemu ya disco. Kuna burudani imekwenda kutolewa na polisi wanasema anakuja sehemu kama hizi hapa. Maana sehemu kama hizi hapa madoni ndio mwao. Kuna binti special series katika hii sinema ambaye kwa amekuja fuata nafasi ya kutumbuiza leo tena.
Hello ना इश्क में चले
Amekuwa mtu wa kipekee sana katika hii sinema na ametumia nafasi yake moja mzuri sana kuitumbuiza hii sinema.
जो है ये नींद
Mpaka sasa ametuwekea ladha moja ya kutosha kwelikweli.
में भरा
Ni mabinti ambao kwa mpaka sasa kwangu mimi wanafanya kazi moja mzuri kwelikweli. Haijawahi kutokea binti kama huyu.
जो उड़ गई तो, जो उड़ गई तो फिर कभी ना मिले। लबों के प्याले तेरे हवाले, ये पल गुलाबी लिबास ये हया का तू उतार दे जरा जरा।
Wakati show inaendelea, polisi na hizi sehemu nao wanasogelea sogelea.
यह
Maana najua sehemu kama hizi wavutaji wa madawa ya kulevya, sehemu kama hizi ndio zao.
होगा कहीं मैं
Wazee wazima wanapewa burudani huku, polisi nao wanaingizana.
यहाँ बस यहाँ बनती है किस्मतें, खत्म होते हैं तृष्णगी के ये।
Kiuno hicho. Tentere twende.
आहा, आहा, आहा। हेलो ये रात जो गई तो ना मिले कभी, ये है तेरी अभी जी ले तू। हेलो ये हुस्न की गली है चांद की डली, ये जाम शरबती पी ले तू। ये तितलियां है जो उड़ गई तो, जो उड़ गई तो फिर कभी ना मिले। लबों
Wameandaa pato wanaburudishwa. Hadi kwa polisi washaanza kuwashitukizia. Wanajua watu wenyewe kwamba hawa ni watu ambao kwa wanauza madawa ya kulevya. Sasa kama wanauza madawa ya kulevya na maana polisi lazima deal nao. Sasa ukapiga simu polisi mwenzake.
बोल Francis,
Mzee anambia muda tayari.
बस 2 मिनट में।
Basi sawa, hamna shida, tunakuja.
Good morning bro, football आ
Habari za asubuhi. Jiandaeni sasa kwa ajili ya kutaka kuondoka, maana muda wa kazi tayari ushafika.
गया। कोई हीरो नहीं,
Ina maana polisi walifika mapema tu.
Football हाथ आना ही चाहिए।
Anasema tayari wenzetu washatupa taarifa, maana yake wanasema mashujaa zao.
Hello, यहाँ पे।
Halo?
हाँ।
Huyu kapigiwa simu na kuna mtu anahitaji kuonana naye. Ina maana kuna wafanyakazi hapa wamejifanya kama wao ndio wao.
मेरी शोखियां तेज।
Na huku show inazidi kuendelea, watu kuna taka kwenda kuhakikisha madawa ya kulevya yanapita.
हाँ, यही बस यही
Huyu katumwa kwamba kaambue kwamba mzigo tayari na kuna mtu special anampelekea, ni yule ambaye kuwa walimuona kule katika CCTV kamera ikionekana kwamba yeye anashirikiana na hawa.
वक्त
Ina maana kuna kitu amepenyezewa.
Hello sir.
Sasa walianza kutoa taarifa.
अरे यार,
Ambia mzee nishaanza kuona kuna kitu ameletewa. Sasa wewe kuwa makini naye.
अमीर हो
Wakati huku shughuli zinazidi kuendelea, polisi nao katika hali zao.
मेरी
Maana harakati zao ndio hali zao hizo wenyewe.
Hello ये ख्वाबों का सफर फकत है रात भर, जो हो रहा तेरा होने।
Anasema lazima tuanze safari yetu ya mapenzi na lazima tujue mwisho wetu umefikia wapi katika mimi na wewe. Hatuwezi kuachana mpaka pale ambapo kwa Mungu atupenda mimi naye kutuachanisha. Ndio tafsiri ya nyimbo yetu mzuri ambayo kwa tumepata bahati ya kutizama leo, binti Special Appearance ambaye kwa anatutingizia katika dimba letu. Ninyi sauti imeimbwa na mwimbaji mmoja mashuhuri sana kutoka kule India. Kwangu mimi haijawahi kuniangusha na nyimbo zake zinazidi kutamba kweli kweli.
अरे
Mzee, huwezi kupita huku.
नहीं सुना क्या?
Kwa nini mnanizuia? Huyu kacheka.
हाँ, आगे से याद रखना।
Na kazi nitakwenda kufanya, nipishe nipite. Mjomba kwa anapiga simu.
Hello, माल मिल गया।
Halo?
हाँ लेके आओ।
Ambia mzee tayari mzigo muda tayari ushafika kuzana biashara. Sasa kata anaambiwa apeleke pesa kule. Huyu kumbe kuna mwanamke naye anamtizama, manake alikuwa anafanya naye ngono. Ananyemelea nyuma na kuni. Mpa na kichwa tume. Moja kabisa. Huyu kaona hapo huyu ana pesa huyu. Na kweli kaona pesa akazichukua. Kaona mimi unalala na mimi unanipa shilingi 200. Wewe una pesa ndio unafanya biashara. Ambia mzee anatoka huyu.
लेकिन वेटर तो Sir ने Sir को बैग उठाते हुए देखा था।
Ambia sikiza nikwambia anapokwenda mfuatilie. Nakwambia mfuatilie anapokwenda mtizame kwa makini.
Time नहीं है।
Ambia mzee basi hamna shida. Huyu kaanza kuwa na sasa kauchuna. Kajifanya kama anagundua.
Puncture.
Mzee bado kidogo anishitukizie. Ameendelea na kazi yako. Sasa mzuie asende. Manake asiondoke. Kachukua bwana kapiga la mgongo. Jamaa kaona mbona kama nimekunwa? Yaani nini jagi limepinda. Sijui jagi lisemende gani. Kamkamata kamtupa kwenye kochi.
Wewe unakuja tufurugia show kama hizi. Wewe subiri. Mshenzi mkubwa, subiri, kaa pembeni. Nakwambia mjeba una nguvu. Polisi wanapelekewa mkomoto kweli kweli. Wamekamata watu wanne lakini bado na nguvu. Jamaa kavuta chupa. Kaona analeta shobo sana, kavuta chupa ya bia. Kaimwaga bia yote, kaona mjomba huyu atatulia tu huyu. Wewe angalia nyuma wewe, kapiga nao kichwa mtume. Tena kwenye upara.
खाता क्या है बे?
Ah, kwa nataka kukimbia. Anajifanya asiri, jamaa kaambia tulia kwanza. Wewe sikujifanya doni hapa, sisi tunajua.
निकल गया साला।
Matokeo yake polisi walikuja kachasi, manake ilikuwa na muhisi vibaya. Walikuja kakuta masuala mapambo tu. Manake masuala mapochi, masuala kila hakuna lolote.
बचा के रखो, पिटेगा तो बताएगा मान।
Ambia basi sasa hamna shida. Lakini tutajua tu ambaye kwa anahusiana na yuko pamoja naye. Huyu binti ambaye kwa amechukua pesa kule, ambaye kwa ametumbuiza pale, jamaa alimuomba kwamba alale naye. Mwisho wa siku akachukua pesa, anafurahia kule, sio pesa kazichukua.
ऊपर से नीचे आनी चाहिए, नहीं तो बॉल ऊपर जाती है।
Unajua huu ni uzembe kweli kweli. Yaani wewe anakuja mtu asema amempiga kuni, pesa zote amezichukua.
कितनी बार बताऊं?
Masuala yake ya kulala na wanawake ambao kwa yani hawaeleweki. Wewe pumbavu mkubwa wewe. Umetia hasara, pesa zangu zote imechukuliwa. Mzigo nimeukosa kwa sababu ujinga wako wewe. Unapenda mademu mpaka unapitiliza. Jamaa chungu kweli kweli.
इसे क्यों गुस्सा आ रहा है?
Unajua kitu ambacho amekifanya huyu?
गुस्सा
Huyu ni kosa ambalo kwa amelifanya. Hahitaji msamaha. Yaani mnampa pesa, anaona kuchukua nake na nao.
इसकी वजह से मैं
Sasa vitu kama hivi mimi nafikiri nanitia sana, mimi nitakubali. Siwezi kukubali kwa ujinga wake huyu. Na ndio vitu ambavyo vinastahili kumpata.
Goa में कोई पैदा नहीं हुआ जो मुझ पे हाथ डाले।
Yaani katika kitu ambacho kwa siwezi kufanya ni hicho hapo. Kwa ujinga unitie hasara. Tumekusudia tufanye biashara pale, pesa unakwenda wewe. Acha tu. Sasa mjomba akapelekwa mahakamani, wakili kaenda kamtoa. So unajua maakili mapesa hawa.
मजा आया? यौन
Mjomba umetoka mahakamani.
मानतू से बोल देना
Ila bado mchezo unaendelea.
Your honour,
Sio kwamba mchezo umeisha, tutakufuatilia mpaka tujue mwisho wako umekuwaje, na hatujathibitisha tu.
लेकिन सुन के वो बाहर नहीं आया और वहां से
Leo umetoka, ila siku nyingine huwezi kutoka, maana tutakamata na ushahidi kamili.
कहना उससे करे।
Kilichokufanya ukatoka mpaka sasa sisi na ushahidi kamili. Tunakuja kwa mjomba anapigwa vibao. Kumbe naye ana doni wake, sio ambaye kwa ametajwa. Huyo aliambiwa ni mkono wake wa kulia.
सारा
Kwa hata unaambia pesa yote imechukua. Imekuwaje pesa zikachukuliwa?
Sherlock Holmes को भी
Unajua ni upuuzi kwa kweli ambao anaifanyia hapa. Wewe nakupa kazi uifanye, unaletea ujinga.
ये दूसरा ला रे,
Anapigwa vibao kweli kweli, anavumilia na uchuna. Ina maana kusumbua watu kule, kupiga watu, kumbe naye na bosi wake. Ndio doni ambaye kwa anasumbua hapa, anasema ni mkono wake kutoka hapa mshezi.
Self goal मार दिया
Unajua unanifelisha kweli kweli.
है।
Niambie.
मानतू, बच्चे लोग पता लगा रहे हैं।
Mandu alipigwa kuni la kichwa, ndio maana mpaka zile pesa mwanamke akazichukua.
मातू बच्चे लोग।
Mandu alipigwa kwenye kichwa, pesa zikachukuliwa. Mimi nafikiri nitakuelewa. Mimi siwezi kuelewa mpuuzi wewe kama wewe.
Kevin, 1 करोड़ लोग इंडिया में चरस और
Sikiza nakwambia. Kama pesa zangu hazijarudi muda wa masaa 3.
भी
So nakupa masaa 3.
लाख लोग
Pesa zangu kama hazijarudi unajua kazi unayo.
Government का आंकड़ा है, इनका आंकड़ा इसका
Mimi siwezi kuvumilia ujinga kama huu. Nakupa pesa tufanye kazi, unakwenda kunifelisha.
Lakh लोग और heroin use कर रहे होंगे।
Unatafuta watu ama kama unaeka. Mimi siwezi kujua. Unajua mimi ni doni. Mimi ni shujaa.
इतनी बड़ी इसकी शुरुआत
Sehemu yote wanajua kama ni mwamba. Hakuna mtu ambaye kwa anaweza kunisumbua. Wewe bwana mdogo unataka kuja kunipanda kichwani.
Sample
Sikiliza nikwambie. Nakupa masaa 3.
3 दिन रोक सकता हूं रूस,
Masaa 3 ruksa, twende katafute pesa yangu niletee. Usiponiletea pesa yangu ujue kazi unayo.
वरना तो यूं की चारों किडनियां निकाल
Yaani utanijua kama mimi nani katika dini India. Utajua kama mimi ni doni au sio doni. Umesikia kupige? Anacheka jamaa kwa dharau.
ढूंढ ले।
Nafikiri umenielewa ambao kwa nimekwambia. Umenielewa uzuri.
टकला।
Sitaki masiara hata kidogo. Yaani jamaa anavimbia watu, kumbe naye mwenyewe ana doni. Alikeleka kwa kweli lakini hana jipsi. Alitema mpaka damu, vibao vimeingia. Kamezea uchungu ana lake huyu.
Heroin
Asana kuja huko anashangaa mwanamke pesa hamuonezi nazo.
कहां रखी है heroin?
Pesa umezeka wapi orai?
Heroin किधर है?
Naambia pesa umezeka wapi?
Trip में है क्या तू अभी तक?
Unajua mimi nashangaa pesa tumekwenda kuiba kule service zone.
बोल।
Sema pesa umezeka wapi?
सारा हार्डवर्क मैंने किया था।
Mimi sikumbuki kuchukua pesa, kwa pesa umekwenda ufikiri umeziba wewe.
पर तू लिया तू
Sikiza nikwambia, edit tumepanga shirika.
देख, पागल मत बन।
Wewe umekwenda pesa umechukua pesa hivi naambia pesa uzui umepusieka.
लिया है।
Usifanye mambo kama bwana, pesa tugani tumepanga dili kubwa. Tunakuja kwa mjomba. Amepigwa vibao na uchungu. Tunakuja kwa mzee mzima doni mwingine ambaye alikuwa ni mkono wa kuchotwa mzee mzima.
Kapokea simu, anapigiwa na ndugu yake.
साले फोन क्यों नहीं उठा रहा यार?
Huyu mpumbavu nampigia simu mbona apokei?
Oh
Oh.
Hello,
Halo?
hello brother,
Halo brother, halo kaka. Oh.
तुम्हारा वन तूने
Unajua imekuwa bahati sana kunipigia simu muda kama huu.
बाकी चिल मारना full.
Sasa hivi nakula raha kabisa na watoto wazuri.
ले मेरे यहाँ काम पे लगी
Sio kama hivyo, kuna kitu kimetokea.
Easy easy brother.
Mzee, lakini iko katika masuala ya nini mzee, nafurahia.
तू मैं इधर
Sawa kaka, umeelewa? Nimezungukwa na watoto wazuri, yani kila unachokitamani mimi nataka kipo.
उस वेटर की बत्ती,
Ambia sina nikwambia tufanye mpaka tuonane.
उसको perfume
Kwa sababu nimepigwa vibao, kwa sababu ni mchezi, pesa imechukuliwa na mwanamke.
सिवाय एक के।
Lakini nataka nifanye kitu naye ajute.
वो अर्निस की ढाल
Mzee, kwa hiyo nataka kuniambia naye nataka umsabaratishe. Wewe mwambie naye tufanye kitu ajute. Maana yake amepigwa vibao, anasema yeye akubali. Jamaa baada ya kuja huku nyumbani kwake sasa tunakuja upande wa pili kwa mzee mzima Brahman. Kuna jomba ameingia ndani mwake amevunja kufuli. Na anajitamba kweli kweli. Huyu kamtolea kisu.
कुछ चाहिए हमें।
Toa wallet yako unipe. Jamaa kwa mbishi katoa wallet.
साले कपड़े
Mjomba anacheka, anambia vizuri sana.
Pocket मार लगते हैं तुझे।
Unajua ni mshenzi kweli kweli. Kisu hicho kwa nacho kapokonywa hafla. Ah, ni wizi. Mjomba katoka kuachiwa sasa hivi na jeshi la polisi. Lakini bado wizi yake hajauacha. Akaambia ondokani. Huyu kaona tutabia, tutaondokaje hivi? Anajifanya ni mbabe. Kilichomkuta katolewa mpaka kwenye ghorofa, twende. Mjomba kati kwa hapa nakuta mtu anaanguka chini tu. Anaangalia tu gari huyo.
Viju.
We usiniambie amepigwa huyu.
Look,
Mzee.
थोड़ा प्रॉब्लम है यहाँ पर।
Hakuna shida, lakini tumeingia sehemu sio. Maana yake anampigia simu ambia mzee tayari ashapoteza maisha. Sehemu ambayo kwa ameingia ni sehemu ya doni, nilikuwa nataka kufanya biashara. Katupa kwenye ghorofa maji kabisa wajuzi. Wajomba baadaye wakaja huku juu. Wakampa kitu. Maana yake simu azungumze na huyu.
गलत जगह आए हो।
Naambia Glachi unasemaje?
But bro नहीं जा सकता मैं।
Babro, hakuna kitu chochote babro.
कल तुम्हें कैमरा बैग दिया,
Unajua mimi najua kucheza mchezo kama we.
वो लेके जाना पड़े।
Yote mimi najua uliofanya, uliokwenda, uliorudi.
इनका इंटरेस्ट लगता है।
Kwa nataka iwe vipi?
सामान उसी को वापस मिलता।
Unajua mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo anasema ameshikilia mtoto.
Rules ही नहीं मालूम।
Ambia kizangu kwambie mimi nitakufanyia kitu.
क्या करें क्या करें क्या?
Unasikia? Nisikize ambapo nakwambia mimi.
चले उठ।
Familia yote nimekamata, wasikilize hawa. Mama! Maana yake nataka kumpa kazi lazima mradi akubali.
हाँ आओ
Hii sinema inakwenda nyuma na mbele. Kwa hiyo tuelewane vizuri. Wewe huyu kankatafuna shikio wewe. Niachie mshezi mkubwa wewe. Yaani amenikafu wewe.
ओ
Oh, amenitafuna sana.
गिरवी रखने वाली हम
Umeona kama ninao eh?
Handsome
Sasa handsome nakupa kazi.
5,500 के लिए तो
Hiyo kazi kama kuifanya basi hakikisha naye bye bye. Maana yake anataka kuwaua. Ndio kaambia ampa kazi sasa, kamfahamisha kuna sehemu akachukue kitu. Maana yake anaweza kumuelekeza maelekezo kabisa. Na kuna begi hao walipewa. Maana yake begi kuna kitu ambacho kilikuwa atakitaka. Haya, baada hapo akachukua kamera akaitupa chini. Kumbe alikuwa mna pesa akazitoa. Wao ilikuwa shida yao ni pesa. Wewe hata kulipiza na hasira mzee kauliwa. Ukatoa risasi wewe unafai tena. Umevuruga maana yake kampiga risasi. Kisha mjomba akamwekea simu akamwambia ukihitaji na msaada zaidi tutakupigia. Maana yake kuna kazi atakupatia inaendelea. Sio kazi hapa, kuna kazi nyingine ambayo kwa inaendelea. Mjomba kaangalia kushoto kulia kaona ni tatizo. Kachukua simu. Anawahi sasa kuwafukuzia hawa. Ila anawahi wajomba ndo hao wanaondoka. Ni sinema ambayo kwenda nyuma inakwenda mbele. Na maana inahitaji akili kweli kweli. Mwisho wa siku unakuja kujenga tukio. Imekuwaje binti akatekwa yule mtoto mdogo, mzazi wake akafa? Hivi ndio vivuto ambao tutakwenda kujua mpaka akafika. Na ndio ile tukio ambalo tunakuja kuona mtoto alikuwa anaomba msaada. Maana yake walipokuja nyumbani kwake walimchukua mpaka mtoto. Hivi ndio ambapo kwa tumeona baada ya mzazi wake kufa alimchukua, na baada ya kuchukua kumbe tukio kubwa ambalo kwa lilikuja katokea mpaka mtoto akachukuliwa, ilikuwa ni hawa jamaa. Mjomba anapigwa simu lakini hayupo. Ambaye anakupa kazi, toka humo ndani. Kuna sehemu uende utakuta gari.
Na ukikuta gari utakwenda utafuata maelekezo ambayo kwa sisi tunakwambia.
Address बताओ।
Nafikiri umetuelewa, tuongee mara mbili. Ukiyavuruga sisi tunakuvuruga.
नहीं लिखवाना क्या एड्रेस? देख, टाइम पास करना है तो suicide helpline dial कर।
Wewe twende tu, maelezo tutakupa, na kuna sehemu kuna kitu nataka ukichukue, ufungue ili uangalie. Ndio maana pressure anajua dili inakwenda vile vile. Ambia wewe nataka kukupiga. Ni kitu gani ambacho mmekifanya?
gangster बोलता है।
Umefanya hapa msako mpoteza maisha.
नहीं हुआ तुझसे।
Mnakwendaje kizembezembe nyinyi? Mzee lakini alitaka mwenyewe, ilikuwa tusharuhusiwa.
बिजली था, बिजली।
Na sisi ilikuwa tunakusudia, kumbe mtu wenyewe ni doni.
When I shot Fatso twice.
Unajua tukamwona ni mshenzi tu, hana lolote.
तूने
Lakini tulia, lazima nifanyie mchezo.
और उसने पल
Tutizame katika mchezo atakayeshinda ni nani. Huyo amepewa kazi, wanataka kulipiza bosi wao. Maana wanataka kumpokonya ile unyazifa ambao kwa nayo.
तो चाहिए था।
Yeye ni doni lakini anapelekesha hawa. Ndio wakati kwa hapa simu inaita tena.
Don't hurt them.
Na yeye niambie.
जो बोलोगे करूंगा।
Sasa nimekubali kuifanya hiyo kazi. Anasema kwamba amekubali kuifanya hiyo kazi. Maana yake kupata hilo dili. Na sasa anapewa maelekezo jinsi sehemu ambayo kwa anataka kwenda. Alikwenda katika sehemu ambayo kwa kuna kitu alikitoa. Maana yake ni ufunguo. Katumia namba za gari ambazo kwa itahitajika azitumie yeye. Alipofika hapa akakuta gari yenyewe ndio hii hapa. Wajomba wako pembeni wanamtizama hawatoki. Wanajua bila shaka atakuja hapa atachukua gari na kila kitu ambacho kwa anakifanya anamfuatilia kwa karibu. Maana najua familia yote wameikamata. Kwa hiyo kama ataifanya kazi wala wanaweza kupoteza maisha.
ऐसा लगा
Ambia mzee ndio kwanza mchezo nataka kwenda kuanza, tuna relax. Maana yake tunacheza mchezo kwenye remote. Remote control na wao. Sasa unaonaje tunampigia simu naambia fanya hichi anafanya hichi. Na wako nyuma anamfukuzia kwa kile ambapo kwa anakwenda. Alipofika hapa akampigia simu.
Apartment खोल
Shuka ndani ya gari kuna kitu ukakichukue. Maana kuna sehemu walimwambia kwamba afungue ndani ya gari na kuna kitu alikitoa kama ufunguo. Na maana ufunguo kuna sehemu atakuwa akafungue, kuna kitu atakuwa akakitoe. Alikwenda akafungua akatoa hicho kitu. Baada hapo karudi ndani ya gari.
और 10वें माले पे एक
Baada hapo kuna sehemu tutakufahamisha ili mradi uende.
Package सिर्फ
Ingia ndani ya gari, fungua ile bandechi na uliangalie mna kitu gani ndani yake.
काटते फोन पे
Ambia sawa, hamna shida.
ले जाना डिनर के।
Basi sasa fanya hivyo, usipoteze muda. Huyo kama kuitupa mpaka simu. Maana kaambiwa mpaka simu haitupe. Kaingia na gari, anaendesha gari. Na kaambiwa afungue ndani ya mzigo, angalie mna kitu gani. Kwanza kakuta gari, kaona hii ni utoto. Alipoangalia mbele zaidi, kakutana na mfuko, akajiuliza kwenye mfuko mna kitu gani, aliambiwa afungue. Alipofungua akakuta madawa kulevya. Ina maana wanataka kwenda kumuuzia kesi bosi wao kivyovyote. Maana yake wanataka kumkamatisha kwa polisi. Ndio anapokwenda na jamaa kapoa madawa kulevya. Anaumiza kichwa kweli kweli, sijui tena mpelekesha vipi.
अरे कहाँ है aunty?
Anti ndio unafanya kitu gani?
घास नहीं खाता है।
Mimi sijakwambia uniwekee chakula kama hichi.
आज क्यों नहीं थाली में?
Mimi nakula sana, leo umeniwekea chakula kama mtoto bwana.
मस्त से
Sio nitakula mara moja.
मेरे पैसे बढ़ा
Kama unakitaka kichukue, mimi nimekupa kutokana na pesa yako ulipo.
बहुत अब जानवर।
Kama pesa yako ndio ilivyo ndio ulivyokuwekea. Kama hutaki hivyo kiache hapo uondoke.
करने को दिल करता है।
Nyomba kati kwa hapa kapokea simu. Simu alokupokea ni simu ya kutusitusha. Kapewa, kuna habari kapewa. Ni habari gani? Mimi tunauliza maswali. Lakini kuna sehemu aliambiwa kuna watu wanataka kufanya biashara za madawa kulevya. Kuna sehemu alifahamishwa kaambiwa aende. Ni sehemu gani? Na kafika mpaka katika sehemu, hakusahau kachukua kisu cha akiba. Maana najua huku bila shaka chochote kitakwenda kunuka. Na kuna watu wamekuja kumpokea, maana yake ujio wake wanaujua. Na mzee alisema ataka madawa yake, na kama hataki madawa yake ataka samani ambayo kwa inalingana na madawa yake. Ina maana apewa masaa 3. Sasa alichofanya akaamua kumleta huyu waje wafanye business na mzee. Maana alikuwa anataka madawa yake, na madawa yake pesa imekwenda, ina maana apata madawa.
Dobro पोजा पधारो वित।
नहीं सर, पोझाल with.
हाँ, और वो अरे ये दरवाजो
Hey. Kasana karibu karibu.
पोझाल with.
चुप।
Tulia mara moja.
पोजात्सनो पिकासा
Karibu, karibu, karibu ukae.
पिखा
Natumaini umechoka lakini pole sana.
बस है ये।
Paso.
हाँ मानता हूँ।
Najua una njaa.
हिम्मत देखो रूसी की।
Maana sio kama hivyo, lakini sasa mbona umekuja peke yako?
रूसी लगता नहीं तू, लगता है पठान।
Unajiamini kweli kweli? Sasa ngoja nikufanyie mpango wa chakula kwanza.
लाओ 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 लाओ।
Lete chakula, lete chakula.
ए specially
Maana nataka kwanza apate kinywaji na masuala mengine yaendelee.
उम्मीद है पसंद आएगी।
Fanya haraka uletee kinywaji, uletee chakula maana amechoka.
लो ना लो ना।
Polisi wamepata taarifa sana kwenda huko huko. Kuna mtu amewachoma.
अरे पीता क्यों नहीं है ये?
Mzee anaongea hana wasiwasi kwamba polisi wanakuja.
इसमें जहर में मिला है।
Kula sasa, kula.
पीना राजा।
Usiwe na wasiwasi, unaona nina sumu. Haina sumu ambayo mimi sitaki kula. Nataka nitakula, nitakulaje? Mmelifunga kwanza, mnifungueni. Wakamfungua na baadaye katulia madawa kulevya. Kaambia nimekuja na mzigo huu hapa.
क्या ये?
Kitu gani hichi?
अब तुम्हारी बारी।
Mzigo nimekuletea. Mzigo umeniletea. Wewe kamateni huyo. Anashangaa madawa kulevya amesema ameletewa.
तो क्या पकड़ा ये?
Unaongea kitu gani mpuzi? Huyu kashituka, madawa kulevya hawezi kuja.
माल मिला।
Ambia kwa Malvera.
Vin
Vin. Kaambia ndio nishakuchomesha kwa polisi wanakuja. Matokeo yake wakampigia huyu.
मान तू
Huyu sio nikufanya doni, ambia Matu. Polisi wanakuja.
मुझे फंसाएगा
Matu kaambia ni kitu gani ambacho umefanya? Ambia sikiza nikwambia wewe unaona ulivyonipiga.
मैं करूँ और डील ले जाए।
Nimeamua kufanya hivi hivi, nimekwenda kinyume na dili lako. Maana wewe kila chokufanyia kwangu mimi sio kizuri. Kwa hiyo nimeamua kukuchomesha kwa polisi.
है, तू गोली खाएगा।
Matu, umefanya kitu gani wewe?
मान घंटे का मान तू।
Ambia kantika wantu la kwako wewe sasa wantu ilo hapo.
Minister MLA कुछ नहीं होने वाला।
Maana yake kisha nichoma kwa polisi. Unanipiga mimi nilikuwa nakutizama tu pale. Unaona mimi nimefurahi sijafurahia, kwa hiyo hamna shida yoyote. Wewe pambana nalo hilo hapo. Matkantu matu. Wewe deal nalo hilo huko wanamcheka. So anajua mikono ya polisi haizi kutoka huyu. Mantu kachoka, katumbua mpaka madenyewe kamtupia. Mpigeni pigeni mpaka seme.
ये Michael,
Mchezi mkubwa kama wametoa madawa kulevya hapa mnichomesha. Tena kwa polisi.
ये बोटी एनसी को डाल देना।
Hakikisheni mnammaliza huyo. Na huko wengine na mskoto wanatoka. Na kwambia jamaa alipigwa kweli kweli. Mwisho wa siku akamtupa ndani ya kutoka juu ya orofa, wakamtupa mpaka chini. Na kwa bahati nzuri kuna nyavu hapo ambazo kwa zipo. Ina maana alifikia katika hizi nyavu ambazo kwa zimewekwa hapa, au kusema nyavu za chuma, au tunaweza kusema uzio, yote ni sawa. Mjomba huku nakwambia anakimbia. So unajua polisi tayari wanakuja. Mjomba kaka hapa amekufa imekuwaje? Anamtizama tu, kuna mtu anapita hapa. Na kajifanya kama amekufa. Ah, kumbe mzima. Kamuona kaambia usinitanie. Atoka na gari katoa kisu sasa. Kumbuka alikuja na kisu. Sasa alichofanya kama ukata zile nyaya. Anataka kutoka naye, kumfuata huyu jamaa asitoke. Aendesha madawa kulevya. Katoa hapa kwenye gari yake. Huyu kashangaa amefikaje huyu? Kaona taniekea usiku, ngoja karudisha gari nyuma. Kafunga brake kamtema. Sasa kama utakuwa mbele yangu utakukade. Wewe kakimbia. Kaambia bado sijakuacha. Wajomba anakuja. Kaona hapa isipokuwa makini wajomba hawa watakwenda kunimaliza. Kwa sasa choamani kufuatilia huko kwa ambako anakwenda. Anajua ana haraka naye. Kazi imeanza sasa kati ya polisi na magaidi. Huyo akachukua gari anamfukuzia kule kule ambapo kwa amekwenda. Mjomba anakuambia anakimbia na gari kweli kweli. Lakini hajui mzee mzima Deva yuko nyuma bado anakuja. Kila sehemu ambapo kwa anakwenda, au bado yuko nyuma anakuja. Hakikisha hiyo ni sehemu yote. Mjomba anaongeza speed lakini anakuta mtu anakuja bado. Kapitisha mpaka njia. Sasa kalia shortcut. Huku polisi na magaidi. Huyu anakuja naye anakuja, sasa tukutane katikati. Sasa anakuja na huyu kapita njia shortcut. Mzee anakuja njia moja kwa moja. Anakuja naye anakuja wewe. Kamkosa. Sasa anakuja naye anakuja kakutana katikati. Wewe. Kapiga nyuma ya buti. Yaani kapiga nyuma ya buti ya gari. Maana ingekuwa sivyo ingekuwa ni tatizo. Huyu anacheka anaona kama kishamaliza. Mjomba kwa bahati nzuri bado hajafa. Kaamua kutoka ndani ya gari. Sasa anakuja kuchungulia kwenye buti. Kuna kitu kama alikiona alishangaa. Ni kitu gani ambacho kwa amekiona ndani ya buti?
Manake kivyovyote nitakuwa kuna mwili ambao kwa umewekwa. Sio bure. Ina maana wale wametengezea kesi huyu na yule pale ili onekane kwamba ni wabaya. Ina maana gari ambayo kwa anaiendesha ilikuwa kuna mwili amewekewa. Ina maana kama amewekea mwili ilikuwa hawa wameamua kupiga ndege moja kwa ndege moja kwa ndege moja kwa ndege wa, jiwe moja kwa ndege wawili. Na ndio maana polisi wakafika pale akamweka chini ya ulinzi. Kwa hiyo hana jinsi, inabidi akajibu mashtaka. Ndani ya gari ambayo kwa anaendesha yeye mumeonekana kuna mwili ambao kwa umekutwa umekufa. Na jamaa aliganda kweli kweli, na ni mwanamke ambaye kuwa ilikuwa ameambiwa muda si mrefu atauawa ifanye kazi. Na ambaye zaidi yuko uchi wa nyama. Huyu ni mwanamke ambaye kuwa alichukua pesa. Ndio ambaye kuwa amekuja ameuliwa hapa. Na amemshona kweli kweli, na maana amemtoa kila kitu ambacho kwa kimo ndani ya mwili wake. Inauma kabisa kweli kweli.
ये डेब्यू कौन मार रहा है? नया पंटर है।
कौन है?
Baada yako polisi wakamchukua ili ajibu mashtaka.
मान नहीं मिल रहा है।
डेड बॉडी, वो लड़की का नाम क्या था?
Tuambie mpaka kitu
है ना?
उसका
gani ambacho kwa kimekuta kwenye gari mpaka tukakuta mwili ambao kwa umechinjwa chinjwa tena umepasuliwa.
सब ऑर्गन गायब है।
Ambaye mimi nilikuwa nipa kazi tu.
Organ का
Nifanye na wala sijui kama ilikuwa ndani ya mwili kwa kuna kitu.
Juice
Yaani maana yake ndani ya gari ilikuwa kuna kitu.
लगता है सब ले गए।
मान, तू organ Harvesting में कब से घुस गया?
Vipi?
ये उसका Business तो नहीं है?
Safi kama kawa. Nitakutafuta usio na wasiwasi.
देखते हैं कुणाल क्या पता लगा।
Sasa polisi walichoamua ni kwenda katika ile nyumba ambayo kwa binti ilikuwa amekaa.
देखिए sir,
Walipokuja hapa akapiga picha, waangalie kitu gani ambacho wanaweza kupata kama ushahidi.
आधे ग्राम से हाँ? बाकी तो ले गए।
Na ndio ile binti ambacho kwa alikuwa chichumba amekaa pamoja na mpenzi wake pale, amwambia mbona pesa umechukua?
में रहता है,
Wewe anambia mimi pesa sijachukua.
का रिकॉर्ड है ना कोई ड्रग्स लिया है, urine test साफ।
Pesa umezipeleka wapi? Tumefadhili shirika, matokeo yake hakuzitoa.
Pan card van card बात अजीब है।
Anasema unajua nimeanza kupata kitu kuhusu mtu ambaye kwa tumemkamata hapa.
सबसे पहले इस इंसान को लगता है 30 साल का पैदा हुआ।
Huyu inawezekana ikawa ni mwanajeshi.
करना कौन सी बड़ी बात है?
Kwa hata unaambia inawezekana huyu mkaa mwanajeshi.
Thorough investigation,
Maana yake sio rahisi rahisi mtu ambaye kwa anaingia na jamii, ina maana inaonekana kuna kitu ambacho kwa anakijua.
narcotics का नहीं।
Sio bure kabisa. Basi endelea kuchambua. Ukipata kila kitu utanijibu.
देखो इसे,
Na kweli polisi walipiga picha na alimletea ili ajiangalie.
थी उसकी, पता है इसका, उसकी आंखें निकाली तब उसका दिल धड़क रहा था।
Makemikali manini yote ambayo kwa yanatengenezwa.
थी वो बाद में आएगा
Ina maana wewe ilikuwa unajua. Na kama unajua mbona ilikuwa hutoi taarifa na unasema hii kesi wewe haikuhusu?
तो लंबा नहीं ऊपर जाएगा।
Tuambie, tueleze tupate kujua.
Excuse me sir.
Mzee samani.
Sir सुबह से कुछ नहीं खाया।
Lakini mzee mbona anasema hakuna kitu ambacho kimetokea?
Sandwich मंगा खाओगे?
Alokupa nafasi ya kuongea ni nani? Fumba mdomo wako. Fumba mdomo wako kimya.
Online तुम्हारी हर file security code lock क्यों है?
क्या हुआ?
एक file access नहीं कर पा रहा हूं इसकी।
Anasema kuna faili ambazo kwa zinamhusu huyu kwenye flash tumekuta kwamba zina kodi.
Philip sir को देना।
Manake zina nini lock. Sasa nataka kuzijua lock ya kwenye faili ya hii flash ni kitu gani? Jomba kaangalia mara mbili mbili kakuta mpaka kaona mpaka flash. Kaona wajomba atakuja kumshitukizia, kaangalia pembeni wana kisu. Anapiga hesabu itakuwaje. Wakati uko hapa anaangalia mbali kweli kweli, kiasi ya kwamba anapokumbuka binti ndio anazidi kuchanganyikiwa. Anakumbuka siku ambayo kwa amemlaza, matokeo yake yamekuja kutokea mpaka amepigwa, manake amechukuliwa.
हमारे भी
Anakumbuka akimwambia kwamba ni kijana mmoja ambaye kwa ni superstar, manake maanisha ni kijana msafi na ni kijana mzuri, na alipokuwa akimwandikia mpaka barua.
जाता है।
Na kumbuka hichi kitu alimpa lengo la kubadilishana. Alishikwa na hasira kweli kweli. Polisi wamekuja kaangalia, anachunguza bado, wanakusanya ushahidi. Jamaa kwa sababu yeye kasema kuna kazi kapewa. Na ilikuwa hajajua kama kuna nini.
अंदर जा।
Kuna mwili. Anamwambia kula baadaye utatuambia. Mzee anaanza kumeza mate.
कैसे?
Sasa mzee mtakulaje wakati imefungwa pingu?
पेट बुलवाता है यार।
Ah, usiwe na sasa pingu tunakufungua.
ये बुड़का बोला
Muruka. Mfungue pingu apate kula huyo.
खुल के खाओ और फिर खुल के खाओ।
Wamesahau polisi kwamba mtu wenyewe ni mwamba.
खोलो।
Kwa hiyo ametoa taarifa kula kama fungueni ili apate kula. Mjomba sasa amefanya uchunguzi ten tere. Huyo anaingia.
Anaingia hajaacha taa bado. Anajiamini. Kawasha taa wewe. Kaona mwili umekatwa kichwa.
आईला घाबरवलं।
Ambia mzee mimi nashangaa kweli kweli. Yaani mwili umekatwa kichwa kama hivi.
Link मिल गया।
Sasa lakini sasa hamna shida.
पूछ रहा था
Sasa anajiuliza mwili umekatwa kichwa.
Football Antu किधर दिख।
Haijulikani kwa sababu gani mpaka mwili ukakatwa kichwa. Lakini hafla simu inapigwa. Ina maana hapa tutajua tukio lililotokea. Tunakuja mjomba mzee mzima huku. Huyu kapigwa simu.
Hello friends,
Francis imetokea kitu gani?
Russian translator.
Ambia mzee kimenuka huku. Huyu mtu kafuruga watu huku balaa.
Police तो कहाँ है?
Unasemaje kwa polisi ilikuwa hamna?
मुझे क्यों डांट रहे हैं?
Ambia mzee polisi wote wamepigwa. Huyu kashikwa na uchungu. Unajua kilikuwa kitu gani?
Frankie ने hand
Hasa anaonyeshwa kwenye kamera kilichotokea. Kwa hiyo ilikuwa akalitoa chakula kama geracho. Kazi imeanza pale pale zahma balaa. Twende huko msimle. Wataka chakula, unafikiri mimi nita chakula? Mimi nataka itoke hapa mnaikamata kwa kisenywe mimi nazinihusu. Hazinihusu wewe. Kapigwa na mwezi wewe. Kachukua flash kaondoka. Maana yake hataki ajulikane flash yake mna kitu gani.
7:30
Ikishatoka nje. Kachoka mtu atoka ndani ya chumba cha kuhojiwa. Tena anajiamini. Wewe tulia tulia kwanza. Sijasema nataka niue, msitaki niue. Nafundisha adabu tu taratibu, mtaelewa. Wanamwangalia matukio ambayo kwa yametokea. Anaonyeshwa jinsi ambavyo imekuwa jamani, hatari hafai kabisa, zama balaa. Yaani apigi huyu anafundisha polisi jinsi ya kukaa. Watu kama ukiwapata kwenye kituo cha polisi, hatari kabisa. Yaani anakupiga baada ya kuulizi. Aisa.
9 15 seconds.
सवा
Anasema huyu tunaanza kuwa na wasiwasi naye.
हो गया।
Maana kwa jinsi ambavyo anapiga ni mtu ambaye kwa inaonekana kuna kitu kimemkuta.
ले हॉस्पिटल पहुंच गए।
फलेरो को दो दांत गए।
Hebu angalia uzuri.
उसका 7 साल
Tupate kumchunguza tupate kujua. Maana matukio yake na ambavyo anakwenda tunaanza kuwa na wewe unacheka kitu gani? Angalia wenzako wanapigwa. Huyu anasherehekea, wenzake wamepigwa.
Raw या military intelligence ने लगा
Akamwambia huyu yuko katika Royal.
Intelligence agency का
Na huyu inaonekana ni manake ni Asansi.
बताओगे?
Kwa hiyo nataka uniambie kitu gani?
Sir आपको याद है बुश के टाइम पे एक बच्चे ने उसे
Unajua tunaanza kuwa na wasiwasi naye huyu. Inawezekana huyu ni mwanajeshi huyu.
से बेचते हैं।
Wanasema anaanza kuwa na wasiwasi naye, inawezekana huyu ni mwanajeshi.
Request
Maana mapigo kama yale mtu wa kawaida asikupiga na kuingia kituo cha polisi alikuwa anajiamini na kakamatwa kavuruga kila kitu.
है तो पुलिस ने की फाइल पे हाथ White
Anasema tumejaribu kugundua faili lake ambapo kwa tumechukua ndani ya flash, lakini kuna kodi ndio tunahangaika nao kodi tupate kuifungua tupate kujua kwamba yeye ni nani.
उसको
Kill you maana yake fanya wewe. Akaibonyeza. Sasa huku tunarudishwa tukio lilivyokuwa. Ina maana kule tu ambaye kwa amekatwa kichwa, sababu ilikuwa hii hapa. Pau! Huyu anacheza masiara na kifo kweli kweli mjomba.
नहीं किया।
Mzee mimi sijafanya kitu chochote.
का आइडिया था, इन्हें मुझे उकसाया था,
Kwani nimekwambia fanya kitu chochote? Mzee mimi sijui kitu chochote ndesema.
इसे मुझे जाने दो।
Na kuomba mniachie niondoke.
Indians are
Wewe usiwe na wasiwasi, tutakuachia tu.
बसा
Lakini kwa tabasamu.
मुसीबत
Lakini sasa naona kama kuna msiba unakuja.
आने का बाद करते हैं।
Tulia, usiwe na pressure. Unafikiri sitakufanya jambo?
Uttarakhand
Sasa tuambie utafanya kitu gani?
Environment की Scam के बाद करप्शन की बात, तुझ पे मुसीबत आने वाली है।
Huyu bado anazidi kuongea na huyu mtu. Ambia usiwe na wasiwasi, msiba unakuja, manake kifo kinakuja.
तू क्यों नहीं कहता?
Lazima ufe hapa. Kaanza kunitia pressure.
मैं सही कह रहा हूं।
Mzee, lakini mimi sijafanya kitu chochote, niko sahihi ninaloongea.
दोनों
Kama ingekuwa nimefanya mimi ningesema.
मैं
Ina maana kuna kitu ambacho kwa amekifanya huyu. Mpaka afika amekatwa shingo. Ambia sikiza nikwambie.
Heroine
Mimi lazima nikuue tu, ufanye lolote.
Nice
Huyu kaona anaongea naye sana huyu. Yeye anacheza game huku. Anacheza huyu jamaa, mtu anataka kumua mtu mpaka anamuhoji kama hivi. Yaani amuue mtu, yeye ndio kwanza anamuhoji mpaka anamaliza. Sasa ngoja mvute shoka. Hata kusema unaona la kukata nalo kaa.
दी तक गिनूंगा मैं।
Unaliogopa najua. Mzee usifanye hivyo. Huyu anacheka, mzee mimi mbona usinifanye? Na kukata na kukata na kukata. Tente na kukata na kukata. Usiwe na wasiwasi kama vipande pande. Huyu acheza game kampokonya shoka kapiga nao pale kashituka. Kaona shoka imekuja kama kwenye kifua. Kumbe kata nao mtu kichwa mtume. Kachoka Yesu kwa cheza naye.
ये सिर्फ दोनों ही थे।
Wewe sikwambie watu kama uchezi nao.
चल खाना खाते हैं।
Hao ni wale haraka uchafu kama huu.
डर गया था ना मैं, Warning तो दे सकता था।
Lakini kwa nataka kuniwa mimi mzee kaka. Sasa mbona ulikuja niambia? Wewe si ulikuwa unacheza nayo? Uambie kitu gani ambacho kuelewe? Wewe unataka kumwona tunacheza naye. Matokeo hapo ule mtoto, matokeo yake yule mtoto alikuja akamtuma kwenye nyumba huyu mama.
ए,
Ina maana huyu mtoto matokeo yake kama akitupwa katika nyumba ya hii mama, huyu mama inasadikika watoto ambao kuwa anawalea hapa ni watoto ambao kuwa anafanya kazi za madawa ya kulevya. Na ule mwili hao akauchukua, matokeo yake kuna sehemu alikwenda akautoa, maana yake aliupeleka.
भाई कौन वो?
Ambia jua nimeshangaa kweli kweli. Yaani tu polisi, sasa polisi kama atakujua inakuwa tatizo.
police को क्यों नहीं?
क्या फर्क पड़ता है, अब पूरा गोवा हमारा है।
Kwa hiyo nakuwa na polisi. Hakuna polisi yote ambaye atajua ile swala. Sasa alikuja kutafuta simu. Kuna simu kaiona. Na mtoto anashushwa chini huko. Unaambiwa ukishushwa huko ni balaa. Huyu mama anakamata watoto, watoto matokeo yake wanafundishwa masuala ya kusambaza madawa ya kulevya. Kwa sababu anajua 100% wa uuzaji unga, mtoto kumkamata polisi inakuwa ni vigumu. Na hata kumshitukizia inakuwa ni vigumu, maana anajua hana akili. Anasema nifungulie mlango, mbona umenifungia? Nifungulie na mali msaada uko ambaye kwa tutanifungulia. Hakuna mtu ambaye kwa anasikia. Mtoto ana jinsi lazima haribikiwe tu. Maana ndo kama hivyo wenzake kibao ambao kwa ndani wanafanyishwa biashara za madawa kulevya. Yaani ambao kwa wanaona humu ndani wote wanaitwa hapa na wazazi wao ambao kwa wameuliwa, matokeo yake wanafanyishwa biashara za madawa kulevya. Ina maana kama mtu unamtuma sokoni, basi huyo anatuma madawa kulevya.
बच्चे वो सब लोग मानतू को ढूंढने में
Polisi wanaumiza kichwa mpaka sasa. Wana wasiwasi na mtu kama inawezekana kwamba ni jeshi. Lakini ghafla kuna simu nipigwa.
मिल गया।
Mzee, kuna kitu tumekipata.
Age 30s में है, killing 7,
Tuna wasiwasi kwamba huyu mtu ni mwanajeshi. Na ni licha ya mwanajeshi, maana yake tumegundua ni assassin.
सिर्फ हाथ पैर तोड़,
Assassin maana yake ni lipizaji kisasi. Ina maana kuna kitu ambacho kwa amekifanyiwa. Na anataja mishe ambazo kwa jamaa kashazifanya, mishe ni nyingi sana.
मर्स,
Sio hivyo tu, ni mtu ambaye kwa anajiamini na anafanya mazoezi ya kufa mtu na anaweza kupiga spidi kwa haraka inavyowezekana.
train,
Ina maana anasema si mtu wa kawaida. Anasema wameshagundua kwamba huyu mtu ambaye kuwa anamfuatilia hawa ni mwanajeshi.
troop
Anasema huyu ni mwanajeshi ambaye kuwa ni mwanajeshi wa taifa, maana yake ni mwanajeshi ambaye kuwa ni wa nchi kabisa na ni mwanajeshi mkubwa kweli kweli. Anasema huyu kazi yake ilikuwa amekuja kulipiza. Maana yake kuna kitu amefanyiwa, na kama amefanyiwa sasa ndo amekuja kulipiza hicho kitu ambacho amefanyiwa. Na kazi zake ni jamani hatari. Maana yake kashakwenda mishe kubwa kweli kweli na mpaka akafika hii sehemu, ujue jamaa amepita sehemu kubwa kweli kweli. Anamhadisia jini jamaa alivyokuwa mwamba, alivyokuwa don, na jina lake unapata kumuita Rocky.
Rocky.
Rocky ndio ambaye kwa jina ambalo kwa anatumia. Ina maana Dev nani VEDAA sio jina ambalo kwa anatumia. Jina lake ambalo kwa anatumia ni jina la Rocky. Bwana, wameshamjua kwamba huyu jamaa ni mwanajeshi na jina lake anaitwa Rock. Sasa naambia kama amejua ni mwanajeshi itakuwaje? Mimi niseme na kuacha mkono katika hii hapa hatua yake ya kwanza. Usisahau ime kwa maneno ya Kiswahili mtaalamu alipata kumta DJ Salim Khan. Ndio agi yake na Juma Khan au Chikongwe.
इसको
Sehemu alipata timu pasua kichwa mtali koma na Agrey, na kwa mtaalamu wetu mmoja alipata kumta Hussein anayepatikana pale Soweto Vijibweni msikiti wa Kachogo.
मेरे पे तुम
Ukifika unaipata kazi hapa pasipokuwa na wasiwasi wote tu.
जहाँ
Niseme bye bye, tukutane katika hatua pili ya Kitubomba anapata kuita VEDAA.
मेरे उस।